You for keeping it KTN News. This is News Desk. Welcome back. Now, residents of Gathogo Village, Gathaithi sub-location in Nyeri County have today chosen to show their displeasure with the county government of Nyeri by taking their own initiative to repair a road they claim to have caused them losses for years. Early this morning, the villagers came out with tools to repair the road after making appeals to the area leadership that they say fell on deaf ears. Ibrahim Karanja is live in Gathogo and now joins us for a live update. Ibrahim, to you.
Well, Ashley, indeed, the residents of Gathogo village, where we are, have said enough is enough. They have had it from experience, and now they are saying that they will repair their roads themselves. Of course, this is after they say, they allege to have raised these particular concerns to the authorities in this particular area, but their pleas fell on deaf ears. So early this morning, the residents of this particular village came out to actually start making this particular road. They say it's out of experience. I'll engage some of them to just know what it is that motivated them to get to this particular action. But they have done quite a long distance, almost 200 meters now, and they say they'll continue with it and ensure that they have repaired their road. So wacha nianze na wewe mam, karibia tafadhali, nieleze jina lako alafu niambie pengine ni nini haswa ambacho kimefanya mmeanza kutengeza barabara wenyewe ukiangalia kamera.
Haya, jina langu ni Margaret Murodhi. Na huku ni Gathogo. Juzi tu nilikuwa mgonjwa kabisa, nikaita gari la kwanza, la pili, la tatu. Wakisikia ni Gathogo wanasema hiyo pesa ikae, na watu wamekasirika sana. Ukiwa mgonjwa unabebwa na magunia. Ndio wameamua kujifanyia hii kazi leo. Tunasema hii barabara tutengenezewe.
Kwa hiyo unasema kwamba ni kwa sababu ulikuwa mgonjwa, magari yalikataa kuingia na njia ya kuweza kufikishwa hospitalini.
Juu barabara ni bofu kabisa. Gari haiwezi ingia. Bado ukiita boda, boda inasema hapana. Watu wa taksi walikuwa wananiambia ati nibebwe nipelekwe huko juu, ati wanichukulie huko juu. Watu ndio tulipanda na watu ndio nikapelekwa hosi.
Okay, kwa acha pia nizungumze na mama mwingine hapa. Mama, njoo hapa alafu nieleze jina lako, niambie kwa muda gani barabara imekuwa hivi, na ukiangalia kamera tafadhali, kwa muda gani barabara imekuwa hivi na mumejaribu pengine kufikia viongozi?
Miaka mingi tangu wakati wa Kibaki hii barabara haijatengenezwa. Na tukichaguana, ule tumechagua anakuja na tutaganya atatengeneza. Akishapita anaenda. Sasa sisi tunakuwa na tabu, tunatengeneza hii barabara mpaka saa hii mgonjwa akikuja vile naambiwa na hii mama, tuite gari, gari haiwezi kuja hapa. Alafu tunabeba mgonjwa tunapeleka mpaka huko juu. Alafu hapo ndio anabebewa na gari. Hata kama ni boda boda haiwezi ingia hapa. Sasa ndio hawa wasichana vijana wetu wakaamua waungane watengeneze hii barabara, na sisi tuwasaidie na hii mapanga. Sasa tukiomba mtusaidie na hii barabara. MC amekuja hapa, hata governor wakasema atatengeneza hii barabara, na kutoka siku hii hajakuja hapa tena. Sasa sile tunauliza sisi ni watu ya nani?
Okay, bila shaka umesikia viongozi wa eneo hili. Naomba pia nieleze kaka kwa haraka sana, nieleze jina lako alafu niambie unachokijua kuhusu barabara hii na watu wa eneo hili.
Kwa majina ni Joseph Drago Keligo wa kwa Maina wa Kehia. Sasa sisi tuko na mlalamishi sana juu hii barabara tumeanza hatujawahi tengenezewa. Kila MCA akikuja kuomba kura MP nani wanakuja wanatuambia watatutengenezea hii barabara. Sasa sisi tunawachagua tukijua wakiingia hapo watatutengenezea barabara. Kila mjumbe hapa akikuja hapa anasema mambo ya kuhusu hii barabara. Sasa hata mimi nimejaribu kuoa, niko na miaka 27. Nimejaribu kuoa, nimeleta bibi wawili wamekataa huku, nimeleta bibi wawili wametoroka wote. Sasa mimi najaribu, nalilia, tunalia MCA wa hapa, tukimpata huko wanatuambia watakuja kututengenezea barabara. Hadi saa hii hatujawahi waona tena. Nimeleta bibi wawili wametoroka. Sasa hapa huyu mama
Bibi ametoroka kwa sababu ya barabara.
Ametoroka juu sababu ya barabara, ananiambia niende nikoboe huko kwa plot tukae na yeye. Sasa mimi ni mkulima mdogo, mimi nafanya kazi ya kufanya ukulima. Sasa nikilima nikipata mboga yangu nipeleke kwa soko, hata barabara hakuna. Nabeba na mgogo hapa saa hii, hata mguu juzi Mguu imegodoka. Sasa hata sijui sababu sasa. Hatuna wasaidizi huku.
Haya, naam. Naomba pia nizungumze na kaka wewe wa mwisho tafadhali. Nieleze jina lako, usikose kusema jina lako tafadhali, alafu tuambie pengine baada ya hapa, manake sioni kama huku ni kusaidia sana, manake mumechimba kweli lakini bado mvua itanyesha. Pengine suluhisho baadaye mnatarajia kufanya nini?
Ile kwa majina naitwa Gerald Wachira. Sasa hii barabara imekuwa imetuhangaisha kila wakati. Sasa tukaamua tujichimbie. Sasa ile suluhisho tunaomba tuende nini huyu MCA wa kwetu Stanley atusaidie, atuletee mara mara kwa hii barabara. Tengeneze barabara ile.
Naomba tuondoke Clemo, hana breaks, Clemo hana breaks. Hana break. Well, Ashley, this is what is happening in this particular area. A truck has just passed our camera person and us, almost running over the people. Of course, it shows the situation in this area. It's quite steep coming out from this other side. And back to you, Ashley.
Right, thank you very much, Ibrahim. Dire situation there, residents taking control of their destinies. We've just seen them take their tools and fixing their own roads, and quite unfortunate after their pleas fell on deaf ears. I hope Ibrahim Karanja stays safe.